Poa, lakini hatuna budi kupokea. Yeah.
Tumzungumzie kapteni kwa upande. Kapteni alikuwa kwa upande wako alikuwa mtu wa aina gani?
Mimi brother Kapteni nimemjua kwa kupitia brother yule ambaye alikuwa anafanya kipindi yote cha Jahazi ambaye amefariki, Kibonde.
Mwenyekiti Jerome Risasi, naomba tuandalie magari yote kwa ajili ya safari.
Nimeanza kumjulia huko, na uzuri Kibonde pia alikuwa ni MC katika harusi yangu.
Magari yote yaliyo tayari kwa ajili ya safari, naomba utaratibu wako umeshawekwa sawa.
Kwa hiyo huko ndiko nilikomjulia brother Gardner. Lakini hamna sehemu jua Gardner.
Stand by kwa ajili ya safari. Jerome Risasi, mwenyekiti,
Ukizungumzia watangazaji nguli Tanzania, huwezi kuacha kumtaja Gardner.
omba umeme.
Na Clouds kama Clouds, niseme tu kwamba kweli wamepotelewa, lakini ni wajibu wetu kuwapa pole katika kipindi hichi kigumu, wao pamoja na familia ya Gardner, watoto. Yes.
Pengine taarifa ya msiba ilikujia ukiwa wapi?
Ni taarifa imenijia nikiwa kwa kweli nyumbani baada ya kufungua simu nikaona. Lakini wakati natokea hiyo taarifa, kesho yake pia nikapata taarifa za mamangu, Mama Kasikasi msanii. Kwa hiyo nilikuwa nataka nije huku kwanza, ikashindikana, ilibidi nianze kwanza kwa mamangu Mama Kasikasi ambaye tulimzika jana, na leo baada ya kumzika jana basi tukaja huku kwa ajili ya kumwaga Gardner, na ndio maana niko hapa leo. Yeah.
Pengine kwenye historia, jambo ambalo uliwahi kumshirikisha kapteni kipindi cha uhai wake na akakupa ushauri, ama kuna jambo ambalo ulitamani kulifanya kapteni akaliona Joti hapa sipo, ni kipi kilibaki kwenye ubongo wako? Kuna kitu ulishawahi kumshirikishaga marehemu
Jerome unahitajika huku mbele. Jerome Risasi,
Niwe mkweli mbele ya Mwenyezi Mungu, hakuna kitu ambacho Gardner ambao alishakushauriana na mimi tukawahi kuzungumza chochote, lakini namtambua tu kama the brother, na huwa tukionana huwa tunasalimiana tu na kupeana pongezi kwa namna ambavyo mimi nafanya kazi naye anafanya kazi, hivyo tu.
utaratibu wa kuondoa usafiri Jerome, andaa mazingira ya usafiri wa magari yote yaliyosafiri ili iwe tayari kwa ajili ya safari. Tuendelee kuendelea. Asante.
Kwenye kazi zake, ni kipi ambacho kitabaki kwenye ubongo wako utaendelea kukumbuka?
Kwenye kazi yake huwa na enjoy sana katika kipindi chake kwa sababu ana attitude vya comedy.